Abdallah Shaibu Ninja ni mchezaji ambaye ameamua kutimka zake ama kuondoka na kuachana Ligi Kuu Tanzania Bara, na amesainiwa moja kati ya klabu ambayo iko Jamhuri ya Cheki, lakini baada ya hapo klabu hiyo imemtoa kwa mkopo kwenda LA Galaxy ya pale Major League, naizungumzia ligi kuu ya nchini Marekani. Imefahamika mshahara ambao analipwa Abdallah Shaibu Ninja kwenye klabu ambayo amesainiwa, lakini pia kwenye ule mkataba ambao atakuwa akiutumikia kwa miaka 4 ni zaidi ya bilioni. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi hapa Johnny Martin. Nilikufahamisha kuhusiana na uhamisho ambao umefanyika wa nguvu sana, lakini pia taarifa ambazo zilikuwa njema kuhusiana na Abdallah Shaibu, namzungumzia Ninja ambaye ameamua kuachana na soka la hapa nyumbani nchini Tanzania na ameondoka kwenda nje ya nchi. Sasa limetajwa dau ama imetajwa mshahara ambao mchezaji huyo atakuwa analipwa ndani ya klabu ya LA Galaxy ambayo atakuwa anaichezea. Imefahamika kuwa beki huyo wa zamani wa klabu ya Yanga, sasa hivi tunasema hivyo, Abdallah Shaibu Ninja ambaye kwa sasa amekwenda LA Galaxy ya pale nchini Marekani kwa mkopo, atakuwa akilipwa mshahara wa euro 18,000, ni sawa na shilingi milioni 46.7 kwa wiki, ambazo sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.2 kwa mwaka mmoja. Eneo vizuri kwamba mshahara wake atakuwa akilipwa euro 18,000 ama shilingi milioni 46.7 kwa wiki kwa muda ambao atakuwepo ndani ya LA Galaxy, na ukipiga mahesabu kwa mwaka mmoja basi atakuwa anaingiza kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Utajiri huu. Ninja ambaye amesaini mkataba wa miaka 4 katika klabu ya MFK Vyškov ya Jamhuri ya Cheki atapelekwa na baadaye akapelekwa Marekani kwa ajili ya kucheza kwa mkopo kwa mwaka mmoja. Ametumikia Yanga kwa misimu miwili mfululizo, na Ninja aliitokea katika klabu ya taifa Jang'ombe ya Zanzibar na akaamua kutafuta changamoto mpya nje ya nchi baada ya mkataba wake kuweza kumalizika na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu, huku akidaiwa kulamba mshahara wa zaidi ya euro milioni 18 kwa wiki kama ambavyo nimeweza kukwambia. Na taarifa ambazo zipo, inasemekana moja kati ya kampuni ambayo imemwezesha Ninja kuweza kuingia mkataba huo ambao utamfanya kulipwa kwa kila wiki kiasi hicho cha pesa. Kwa malipo hayo, maana yake ni kwamba kwa mwezi atakuwa anakusanya zaidi ya shilingi milioni 187 kama ambavyo nimekuambia, na kwa mwaka atakuwa akiingiza kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Hizi ni pesa za Kitanzania ukizileta ama ukiziconvert kuja kwenye pesa za Kitanzania, na hii kabla ya kukatwa kodi zote na stahiki za nchi husika. Na nukuu, anasema tunawapongeza sana kampuni hiyo ambayo imeweza kumwezesha kijana wetu Ninja kupata klabu nje na kubwa kama hiyo, ni jambo la kujivunia sana. Hivyo tunamtakia kila la heri katika majukumu yake mapya, kwani uzoefu atakaopata huko atakuwa msaada mkubwa kwa taifa letu. Ninja ameondoka Yanga vizuri, hivyo hatuna budi kumtakia kila la heri zaidi. Tumwombee aweze kufanya vyema, kwani mafanikio yake ni sifa kwa klabu ama kwa Yanga ambayo ndio timu yake ya mwisho kuitumikia. Hivyo imani yetu ataendelea kuitangaza siku zote za maisha yake ya soka. Amezungumza mmoja kati ya mtoa wa taarifa kuhusiana na Ninja. LA Galaxy ni moja kati ya klabu kubwa sana ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Marekani maarufu kama Major League, lakini pia Marekani ambayo inaunganisha pamoja na Canada ambako wamekuwa wakicheza mastaa kibao akiwemo David Beckham, na pia hivi sasa anacheza katika klabu hiyo, kwa maana kwamba atakutana na moja kati ya mkongwe ambaye ameshawahi kuichezea vilabu kama Barcelona, PSG pamoja na Manchester United. Namzungumzia Ibra Kadabra ama Ibrahimovic Zlatan ambaye yuko LA Galaxy pale nchini Marekani. Kila lenye heri kwa Abdallah Shaibu Ninja, na pongezi kubwa kwa maamuzi ambayo ameyafanya na jitihada zote na wote ambao wameweza kufanikisha yeye kuweza kuwa sehemu ambayo yupo kwa sasa. Maoni yako ni yapi? Bilioni 2.2 kwa mwaka sio mchezo ese. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo Utakwepo. Mimi hapa Johnny Martin kutokea hapa Voice Kitaa TV.